Nasema ni saa ya kazi. Nasema ni saa ya kazi. Mwanaume ni saa ya kazi. Nasema ni saa ya kazi. Nasema ni saa ya kazi. Sio saa ya kulala. Mwanaume ni saa ya kazi. Vile ambavyo umeweka kipaumbele kazi yako inayokupa mkate wa kila siku, hebu usilale kwa kazi ya Mungu. Usilale kwa kazi ya Mungu. Hii ni saa ya kazi. Mimi nampenda Yesu aliyeniokoa. Tangu nimejua huyu Yesu, maisha yangu yote, wengine wakaniita kwamba ni mtu ambaye najidhalilisha, kwamba napenda sana kushika kila kitu, nakwambia hivi, katika unyenyekevu Bwana humuinua mtu. Mimi ndio mbeba mikoba wa kila mtu anapokuja, tangu bado niko kijijini. Hayo ni maisha yangu, awe nani, nanyenyekea na waheshimu watumishi wa Mungu. Macho yangu yanaona, silali usingizi. Najua kuna siku Bwana atasema kwa ajili ya maisha yangu. Biblia inasema Bwana, nalimngoja Bwana kwa subira, naye Bwana akaniinamia, naye Bwana akanipandisha toka shimo la uharibifu, akainua miguu yangu, akaiketisha mwambani. Jamani, sema amen. Na akaweka wimbo kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu Bwana. Unaponyenyekea, Bwana anakutoa kutoka shimoni. Mtu mmoja aseme amen. Nataka niwaambie, hata huko makazini mlipo utashangaa aliyekuja nyuma yako tayari kaisha pewa promotion, kaisha inuliwa. Kuna kitu ambacho aliyoko juu anaona kwa yule mtu. Wewe unaenda kazini alafu unalala tu usingizi. Kulala usingizi nini maana yake? Unapewa majukumu, unasema nitafanya kesho. Kanakuja kajamaa hapa, kila akajapewa majukumu kamewajibika. Kila akajapewa majukumu kamewajibika. Lakini mlokole mwanaume huyo ambaye sasa sijui amezoelea kujiona kwamba ana Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu pale kazini hayupo, yuko ndani yako. Hakuna mtu anayejua Roho Mtakatifu kwa sababu hamuoni kwa macho. Na Roho Mtakatifu hawezi Samueli wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 12 hadi 22. Kuna story pale ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli, wana wa Eli walikuwa wawili, Hofni na Phineas. Wamefanya madudu madudu ambayo hayakustahili, wakamkosea Mungu na Mungu akawa amekaa pembeni na lile taifa. Wakati wa vita umefika, wamekwenda kupambana na adui zao, ilikuwa lazima waambiwe nini kitatokea kule vitani. Jamani, samahani, naenda haraka kwa ajili ya muda wangu. Baada ya hapo, wale wale waliofanya maovu kule hemani wakaenda na wao vitani. Huko nyuma mzee Eli alikuwa ameshakuwa mzee, yuko pale anasikilizia. Ghafla anapata taarifa, anakuja mtu anamwambia Israeli walienda vitani, lakini adui zao wamewaweza na askari au watu 30,000 na wameanguka mikononi mwa adui. Lakini sio hivyo tu, Hofni na Phineas watoto wako wamekufa. Mzee Eli alikuwa anatega sikio, hakushtuka na watoto wake kufa. Lakini baadaye akasema na sanduku la Bwana limetwaliwa. Biblia inasema Eli akajinamia kwa nyuma, akaangukia shingo, kwa sababu alikuwa mzito, akafa hapo. Na miongoni mwa wakwe zake, kwa maana mke mmoja wa watoto wake alikuwa mjamzito, aliposikia taarifa za mume wake amekufa hakushtuka sana. Israeli 30,000 wamekufa, hakushtuka sana. Aliposikia habari ya kwamba uwepo wa Mungu au sanduku la Bwana limetwaliwa, Biblia inasema yule mama akajinamia, waliokuwa karibu naye wakamshikilia, wakasema nakufa mimi kwa sababu ya sanduku la Bwana. Anasema akazaa mtoto, yule mtoto akampa jina Ikabodi, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli. Ukilala usingizi, utukufu wa Mungu unaondoka. Na huu sio wakati wa kulala. Tuna miaka 13 ya mwaka wa uamsho, ni wakati wa watu kuwa macho. Amka wewe usinziaye katika wakati huu, tumletee Bwana mavuno, tujitenge mbali na ulimwengu, tuonyeshe ulimwengu ya kwamba kuna watu wautafutao uso wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume utafutao uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika jirani yako mwambie usilale usingizi. Shika tena mwambie usilale usingizi. Mwambie ukilala usingizi hutojua yatakayotokea. Lakini pia wakati mwanaume ameamka huchochea utendaji kwa kila mtu binafsi. So Roho Mtakatifu huchochea utendaji kwa kila mtu binafsi. Naomba nirudie sentensi yangu. Wakati mwanaume ameamka, Roho Mtakatifu huchochea utendaji kwa kila mtu binafsi. Mwanaume akiamka, utendaji unaonekana. Na utendaji huo unachochewa na Roho Mtakatifu ndani yake. Nini maana yangu? Kwamba mwanaume asiyejazwa Roho Mtakatifu hawezi kuwa mtendaji nyumbani mwa Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanaume. Mungu atusaidie wanaume. Nimesaliwa na dakika chache, naomba mnikumbushe dakika zangu ngapi zimesalia. Lakini pia tutasoma hiyo katika Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Utasoma kwa wakati wako kwa ajili ya muda. Biblia inasema wakati Ezra sura ya 10 na mstari wa 4, Ezra sura ya 10 na mstari wa 4. Lakini pia Injili ya Yohana sura ile ya, utaandika pia Injili ya Yohana sura ile ya 16 mstari wa 13.
Amen. Iliyoshiba sasa amen. Sawa. Kwamba lazima mwanaume huyu akiamka tu kwenye usingizi tofauti na alivyolala Samsoni. Sikiliza nikwambie, niguse tu kidogo hapa niendelee. Samsoni alipoamka usingizini, Biblia inasema Bwana akamkumbuka. Alipojua tu kwamba amekosea, nywele zikaanza kuota tena. Sema amen. Na zilipoanza kuota tena, ile nguvu ya asili ikarudi tena. Nataka nikwambie, ukiamka nguvu ya asili uliyoumbiwa na Mungu, maana wewe anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Maana yake sura ya Mungu haiko kwenye hii bao, haiko kwenye ukuta huu. Sura ya Mungu iko kwa mwanaume. Wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Sasa ile asili ikirudi, kuna nguvu inaingia kwa upya. Na ikiingia kwa upya, utendaji wa huyo mwanaume utamshangaa kanisani. Hakuna mtu wa kumzuia. Utashangaa hicho anakiona. Akija hapa madhabahuni, anaangalia anasema hapana, baba yetu anakaa yuko anataka kitu kizuri zaidi. Yaani anakuwa kichaa msarabu. Kila wakati anatamani kufanya. Anasema mbona hivi vitu havijaenea? Anakuja pale anashangaa, linaingia keka limejaa viti, anamwaga hapo. Anaangalia anasema hapa hakuna skrini, anabandika kila kitu. Anasema huu muziki haujatimia, anaweka muziki wa kisasa. Anasema vitu vyote toa. Anaangalia mbona mchungaji wetu kagari kale kale. Anasema mzee, hebu twende huko. Wanaingia showroom, anamwambia mzee chagua. Chumba hicho chagua, anamwambia mzee pokea ufunguo. Watu wanashangaa nini kimetokea, ya kwamba mwanaume huyu ameamka katika usingizi na utendaji kupitia Roho Mtakatifu unakuwa ndani yake, anakuwa kichaa msarabu kama kichaa, lakini akili zake zimetimia. Kimpa Yesu makofi na kupendeza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipogundua siri sikuwa na maisha yoyote. Safari yangu ya kwanza nimeenda mahali wakanibariki. Ile sadaka yote niliyopewa ilikuwa na mavazi na vitu fulani. Nilichukua ile furushi nikamwambia mke wangu, mimi natoa limbuko kwa ajili ya mtu wa Bwana. Maana yake nimeamka, nimejua kwa nini mimi nibarikiwe. Alafu baba yangu anavaa, wakamuita mchungaji wa masweta. Tangu siku hiyo wakashangaa Jumapili iliyofuata, jamaa amepiga ile suti niliyopewa mimi, amepiga ile viatu vipya, ana saa mkononi. Watu wakaanza kushangaa, mchungaji leo kulikoni? Na yeye akashuhudia akasema, wakati ulikuwa hujafika, na huu sasa ndio wakati Bwana amenitendea na mimi nimeshaini kama wengine. Sema amina. Haya yanasababishwa na mwanaume aliyeamka. Hey, lala magharibi, usilale, amka. Hii ni saa ya kazi. Haujanielewa? Hii ni saa ya kazi, ni saa ya kufanya kazi, sio saa ya majungu na mambo mengine. Lazima tumtafute Bwana maadamu anapatikana, tumuite maadamu yu karibu. Mtu mbaya na ache njia yake mbaya, amrudie Mungu. Ni saa ya kurudi kwa Bwana. Aya katana mabota. Haleluya. Naisikia nguvu kwa ajili ya mwanaume wa Ilala kwamba Bwana anakupenda. Amka. Yamkini kuna eneo sifiki katika maelezo yangu, lakini nikisema amka, unajua mwenyewe ni wapi natakiwa kuamka. Mimi siwezi kufika kila eneo. Nazungumza yale ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kusema. Lakini unajua mwenyewe kuna eneo umelala. Tikisa jirani yako, hii ni saa ya kazi. Unajua wanaume wanazungumza kwa pose fulani. Tikisa tumwambie hii ni saa ya kazi. Nataka kumaliza, hii ni saa ya kazi. Natamani kuona makongamano namna mkinialika mnanipa hata siku 5. Nitapasuka na shuhuda mbalimbali ambazo Bwana amenitendea. Sema amen. Huwa napenda kuhubiri na kushuhudia. Na mara nyingi Mungu amenipa neema, huwa sishuhudii kile ambacho Mungu hajafanya kwenye maisha yangu. Ni mara chache sana. Ni mengi Bwana amefanya wakati nilipoamka. Jamani, sema amina. Nakumbuka nirudie tena neno hili kwa dakika chache. Wakati huyu baba anafika kwetu, namheshimu sana. Mimi sikumfahamu wala sio kabila langu. Lakini damu ya Yesu imetuunganisha. Nilikuwa chini, hata kumtambulisha nyumbani hakufika kwetu, hakufika kwetu. Hakuna, unampeleka wapi? Tatu kanisani. Amefika kwenye banda. Unajua kuna vitu vingine kama mtu ameamka, huwezi jua anachokifanya. Aliomba maombi, akasema hapa patakuwa mahali pazuri. Hapa Aje sasa ili baadaye awe na ushuhuda wa kweli kwamba madhabahu hii nilitamka neno na Bwana amefanya neno. Nikwambia tu siri, alifika pale tuko washirika. Yaani alikuja wale nilikuwa nimeorganize walikuwa ni watu kutoka madhehebu mengine, lakini washirika walikuwa 18. Lakini leo wako 200 pamoja na watoto 300. Kazi ambayo imeanza 2017 mwezi wa 11. Na ilianza kama kituo cha maombi na maombezi. Maana Mungu amenipa huko neema kidogo. Walikuwa wanakuja watu wa madhehebu yote eneo lile. Lakini ilipofika tarehe hiyo tukafungua. Tulipofungua tukapata watu 6. Nikamwambia mke wangu, asante Yesu, Mungu ametupa hawa. Maana Biblia inasema aliye na kitu atafanya nini? Ataongezewa. Kupitia hawa Bwana ametuongeza. Na nataka nikwambie Bwana ametuongeza. Sema amen. Nini maana yangu? Ukiamka, hebu mkamate sana hiyo point, usipoteze hapo. Hata kwenye biashara, nitoke kwenye habari za imani. Hata maisha ya kawaida, mtu aliyeamka anafanya vitu vya tofauti kwenye jamii yake. Ili wasomi mnajua. Ukiwa na weledi katika utendaji wa kazi yako, kuna mambo yanatokea. Hata bosi akiingia anasema hakika huyu anastahili. Hivi unafikiri yule Farao Ramses wa pili kwa nini alitamka maneno yale? Soma Mwanzo sura ile 39, 41 sorry, na mstari wa 38. Akawaita watu wake akasema, wamekaa wote pale ikulu ya mfalme. Akasema, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kwa nini alisema? Jamaa hili lilikuwa ni kimbizi, liko utumwani, tena limeenda kama mfungwa, ameua sorry, baadaye kama mfungwa, akiwa gerezani, mfalme ameota ndoto, wachawi na wataalamu wote wa nchi ile wamekosa tafsiri zake. Akachukuliwa bwana wa ndoto kaletwa. Alipofika jambo la kwanza hakuanza kuanza kujinadi, mimi ndiye mwenyewe. Acha mambo ya kujinadi, subiri Mungu akunadi mbele za watu. Alipofika alinyenyekea akasema, e mfalme uishi milele, mimi mtumwa wako 1 2 3. Akasema ndoto yako kitandani pako ilikuwa 1 2 3. Uliota ukaona ng'ombe, ukaona hiki. Akasema huo ng'ombe ulimuona amenona na ng'ombe aliyokonda ni miaka 7 ya chakula na miaka 7 ya njaa. Sasa tufanye nini? Sikiliza. Yaani kama unafanya kazi yako weledi, ni jamaa imekaa Roho Mtakatifu ndani yako. Nimesema Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, utendaji wako unakuwa ni mkubwa. Akamwambia tafsiri hiyo kitu. Maana Biblia inasema mtakapopelekwa mbele za watu hamtatafuta neno la kuzungumza. Yeye aliye ndani yenu atawaambia cha kusema. Akaanza kutafsiri. Fanya hiki, wakati ule wa chakula wewe kusanya. Ndio mwanzo wa magodauni kutengenezwa katika historia yote. Nyinyi wasomi mko hapa, sijui wanasayansi mtanikubaliana wenyewe wenye elimu ya kisekula, lakini mimi mwanatheolojia ninachokijua, mwanzo wa magodauni ya kuhifadhi vyakula yalianzia pale. Tengeneza maghala. Wakati ule serikali inaponunua mazao, hizo mbinu zote zimeanzia pale, na aliyetoa mbinu ni mwanaume kama wewe. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Nataka nisikie sauti. Mwanaume, mwanaume kama wewe ndio aliyeleta mpango mzima wa kutengeneza maghala huu ambao tunaona kwa mfano serikali yetu inanunua, inakuwa na maghala ya serikali ya vyakula. Ilianzishwa na mwanaume ambaye Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Alipotamka hayo, mfalme akasema hakuna mtu mwingine mwenye Roho wa Mungu. Mfalme mpagani ametambua huyo na Roho wa Mungu. Kwa nini? Kuna namna ya utendaji wa yule mtu, hata watu wanasema hakika pale kazini huyu ni Mkristo kweli. Unapokuwa kazini watu watashangaa, watasema huyu, kwa sababu utendaji wake utakuwa wa tofauti. Ndipo akasema sasa hatuna cha kufanya. Mfalme akavua pete yake akamvika na akasema kuanzia sasa halitasikiwa neno lolote, lazima litokee kwa nani? Kwa Yusufu. Mimi nitakuwa wa kwanza, Yusufu atakuwa wa pili. Sijajua maongozi yale yalikuwaje, wajua kama atakuwa ni waziri mkuu, sijui kama ni makamu, sijui vyovyote kwa, lakini mtu wa pili kutoka Farao alikuwa ni Yusufu. Kwa nini? Yusufu aliamka, na mtu akiamka utendaji wake unachochewa na Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie na wakati mtu anaamka, ukubali.
Kufuata kanuni za kimungu. Mwanaume akiamka anafuata kanuni za kimungu, hafuati kanuni zake. Nazungumza na mwanaume Mkristo, mwanaume Mtanzania Assemblies of God, mwanaume wa TAG, akiamka anafuata kanuni za kimungu. Na moja ya kanuni ya Mungu ni kuziishi sheria zake. Soma Injili ya Yohana 14 na ule mstari wa 15. Kuna neno hapo ambalo nisome tu kwa haraka. Naweza nikalifikia tu kwa haraka sana. 15 na 14 15. Biblia inasema hivi. Naomba nisikilize. Biblia inasema hivi 14 15. Neno la Mungu linasema hivi. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Full stop. Kushika amri ni kufuata kanuni za kimungu. Neno kanuni kwa tafsiri ya kamusi ya Kiswahili wanasema ni utaratibu ulio wa lazima ambao mtu anatakiwa kuufuata. Ndio kanuni. Sio utaratibu wa hiari, ni utaratibu ulio wa lazima. Lakini sasa wanatheolojia wanasema hivi, neno kanuni kwa tafsiri kutoka Kiebrania ni hok. Maana yake HOG. Amri, maagizo, taratibu ambayo Mungu ameweka. Ndio kanuni. Taratibu ambayo Mungu ameweka au nini? Maagizo au amri, neno hok kwa Kiebrania. Kwa Kiswahili kamusi inasema ni utaratibu ulio lazima ambao mtu anatakiwa kufuata. Maneno haya ni kama yanaambatana na hizi tafsiri za Waebrania kwamba ni amri, ni maagizo, lakini ni utaratibu uliowekwa na Mungu. Kwa hiyo kanuni sio kitu cha kudharau. Ili mwanaume huyu aonekane kwamba ameamka, ni mtu ambaye anazifuata kanuni za kimungu. Moja ya kanuni ya kwanza ni kuliishi neno la Mungu. Mwanaume nisaidie kusema amen. Naenda kumalizia. Naomba tu nikumbushe, usikose kunyoshea kidole mkurugenzi, nikaja nikapitiliza. Ngoja tu nitafsiri hili nimalize. Tuna mtu mwingine anatakiwa kunena. Lazima uziishi kanuni za kimungu. Na moja ya kanuni ya Mungu ni kuliishi neno la Mungu. Soma Zaburi ya 119 kile kifungu cha 11. Huyu mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Tafsiri yake ni nimelitunza neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Mwanaume wa Ilala, usisaidie kusema amina ninapomalizia. Hiyo ni kanuni. Kanuni ya kwanza ni kuliishi neno. Na katika mpango wetu wa kanisa letu, neno limepewa kipaumbele. Kuliishi fundisho la kibiblia. Alikuwa anapenda kufundisha hivi Dr. wetu Barnabas Mtumbaka. Kuliishi, anapofundisha habari za mpango mkakati au habari za kanisa. Kuliishi fundisho la kibiblia. Hapa ndipo watu wamepotea. Soma Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 5. Anasema watatu, utakuja wakati ambao watu watayakataa mafundisho yenye uzima, wakigeukia hadithi za uongo, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Watu wana masikio ya utafiti. Mitandaoni kuna mambo mengi yanapita, elimu nyingi zinafundishwa, lakini kwa mwanaume autafutao uso wa Bwana atabaki katika msingi wa kanuni za neno la Mungu katika maisha yake. Neno linajitegemea, neno linajitafsiri, neno linajieleza, neno linatoa mwongozo. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisije nikakutenda dhambi. Mwanaume huyu hawezi kutenda dhambi ikiwa neno liko moyoni mwake. Saidia kusema amen. Niombe nisome. Najua ungetamani niendelee, lakini muda wangu umeisha. Nilikuwa na mengi ya kusema, lakini tuishie hapa. Yale yaliyo sasa, upo wakati mwingine wa Bwana atanipa kunena. Niombe nisimame. Tumezungumza sana mwanaume autafutao uso wa Bwana. Mimi ninayesema na ninyi ni mwanaume kama ninyi. Mwanaume wa miaka, narudia tena, 50 na ushee. Ukisema na ushee, wale Waswahili wanajua maana yake na zaidi. Kwa hiyo sio mtoto mdogo. Nina experience katika mambo ya ndoa, nimeoa 94. Hebu mtu mmoja nipe hesabu mpaka leo ni miaka mingapi ya ndoa? Ni Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 8 94. Miaka mingapi mpaka sasa? 31. Sio mchezo. Na bado ndoa yangu inaendelea. Na hakuna siku mke wangu aliwahi kupigwa na kidole. Hakuna. Hakuna buti hakuna. Mimi sio mwalimu wa ndoa, atakuja mwalimu wa ndoa. Lakini niseme tu kwamba hiki ninachokisema kama mwanaume nina uzoefu nacho. Na uzuri wa bahati, tangu nilivyookoka sikutoka nje ya misingi ya TAG. Niliokokea TAG na mpaka leo naendelea TAG. Sijawahi kuwa muasi wa imani. Kwa hiyo kama ni TAG pia ninaifahamu kwa sehemu kupitia, mimi napenda kujifunza kwa wazee wetu waliotangulia. Mimi nilikuwa naenda kwa mzee wetu Gengos, naenda kwake, naenda kukaa hata siku tatu nalala pale kwake kijijini. Natoka kijijini kwetu. Mzee Gengos Harun, ambao ndio aliyekuwa katibu wa kwanza katika kanisa linachukua mwaka wa 75, ambaye Bwana ameshamtwaa. Kwa hiyo napenda kujifunza, ndio maana nikiona wazee kama hao unaweza kuhisi kama vile tu nimekaa kinamna, lakini kila anachokizungumza mimi huwa nakiweka, sikubali kidondoke chini. Kwa sababu maisha yangu nataka nikushuhudie, sina muda. Mimi ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 15 kutoka kwa mwanamke mmoja. 15. Lakini hao 15 nimebaki peke yangu. Ni wa mwisho, last born, na ndio nimebaki, lakini namshangaa Mungu ambaye mpaka leo anaendelea kuniweka hai. Nipo kusudi. Hawezi kutokea huko juu akasema kuna kaka yake amekuja, sijui kuna baba yake mdogo amekuja. Sina baba mdogo. Wewe una neema na ndugu. Kwa hiyo ninapozungumza neno, mimi nimejifunza kulala kwenye neno, kuamka kwenye neno. Ndio maana mimi najiita ni mhubiri wa neno, sina kona kona wala sina mbwembwe zingine za kuiga. Naliishi neno, nalitafakari neno, nalisema neno. Na unajua sisi waliotoka kwenye Uislamu wote tuna uchungu sana na mambo ya imani kuliko waliozaliwa ndani, maana wamezoea. Mimi sikuzoea, si mtoto wa Shemasi wala sio mtoto wa mzee wa kanisa. Ni mtoto wa Muislamu ambaye amekufa katika dini. Nataka nikutie moyo, bado una nafasi ya pili kuifanya kazi ya Mungu kama mwanaume, kuleta mabadiliko katika jimbo hili. Lakini sio jimbo tu, kuleta mabadiliko hata kwenye kanisa letu la nchi. Wewe unaweza kuwa sababu ya kuleta mabadiliko.
Nikwambie wenzetu Waislamu, yote misikiti unaona inajengwa imetoa maji kwa sababu ya usalama, si ndio? Hiyo misikiti unaona inajengwa yote magharama makubwa. Waislamu sasa wakifanyaga harambee yao kuchangisha michango 500 kuna msikiti. Hata kama kuna watu wawili wanasali, ni mpango wa kuwarejesha watu wote warudi. Nchi yenu ya kihistoria Efeso ni ya Kiislamu. Ninyi wanatheolojia mnajua. Algeria si ndio kati ya Japan? Kanoni zilipigwa pale za Biblia za maandiko, lakini ni nchi ya Kiislamu. Kwa sababu kuna watu walipoteza kujijua wao ni akina nani, wakashindwa kusimama, na hasa ni wanaume.
Kwa hiyo mwanaume akisimama, mabadiliko yatatokea. Hata namna ya upotofu ambao unaweza kutokea kanisani, mwanaume akisimama, ule upotofu utaondoka. Lakini mwanaume akiunga mkono, nataka nikwambie, mwanaume mmoja akisimama, nyuma yake kunaweza kuwa wanawake zaidi ya 10,000. Maana mwanamke pamoja na umaarufu wake, pamoja na namna ya kujiinua, bado kwa nafasi yoyote anategemea kumuona mwanaume amemuunga mkono. Naomba niseme, mwanamke amka, mwanaume amka. Sema amina. Mimi siogopi mchawi, siogopi lolote, haijalishi ni hivi nilivyo. Sawa? Siaogopi maisha, sisemi nani wala nini. Nakubali mazingira yoyote na wakati wowote. Na ukiniona unaweza kufikiri mtu mmoja wa matawi ya juu sana, najikubali vile nilivyo. Si ndio? Vyovyote nilivyo, utakavyokuja kwangu, vile utakavyoniona, usianze kunihukumu, nikubali vile nilivyo. Ukija kwangu sasa, mbona katika jamaa nikaona kama nani hivi na hivi, mimi ni yule yule wa kawaida. Wakati Bwana akifanya jambo nasema asante. Wakati Bwana hajafanya jambo nasema asante. Na Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Nimeipenda sana hiyo. Hebu inua mikono yako juu. Naomba nifuate kwa maneno haya kwa unyenyekevu mkubwa. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru. Umeyafanya